Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa shukrani. Zote hizi ni haki zako, hakuna mwingine apaswaye kuzipokea isipokuwa wewe. Nakusihi leo ukajibu swali la mtoto wako mmoja aliyeko hapa. Nakusihi leo ukajibu hoja ya mtoto wako aliyefika hapa usiku huu wa leo, asije akaondoka kama alivyokuja, lakini akakiri ya kwamba nimekutana na Yesu. Hivyo basi nakusihi ukanifiche nyuma ya msalaba wako, ili wewe uonekane, mimi nipotee, wewe uinuliwe. Asante, maana unakwenda kutenda zaidi ya vile tulivyoomba, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Katika vitu ambavyo kwenye maisha yangu huwezi kunitenganisha navyo, na ukijaribu kunitenganisha navyo ni sawa na kuniua, ni kuongea na Mungu. Na naamini kwamba ukipitia uzoefu wa kuongea na Mungu, ukipitia uzoefu wa kumuona Mungu kama rafiki yako, kumuona Mungu kama daddy, sio kama father. Ukifikia kiwango cha kufurahia kuongea na Mungu, hakuna mtu ambaye atakutenganisha na huyu Mungu. Daudi alifikia kiwango hiki, alionja kuongea na Mungu. Na katika mashairi yake Daudi anaandika, anasema jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo nitalikamia, nikae hekaluni mwa Bwana, niutazame uzuri wa Bwana. Haleluya. Daudi kuna wakati alikuwa anaambiwa na bodyguard wake, rudi ikulu, nenda ikulu, maana alikuwa anang'ang'ania katika nyua za Bwana. Rafiki yangu, ukianza kujikuta ya kwamba ukiingia kwenye maombi unashikwa na usingizi, ni hatari. Ukijikuta kwamba ukisoma Biblia unaanza kuchoka na kupiga miayo sana, ni hatari. Usichukulie kama ni jambo la kawaida. Ukijikuta kwamba mara ibada inapoanza unasikia mwili unachoka, usichukulie ni jambo la kawaida. Hata kama ni kupambe vizuri kwa lugha nzuri, nitakuwa sijakutendea haki. Hizo ni dalili za nguvu za giza katika roho yako. Kwa hiyo zinaenda kutawala mwili wako ili usipokee mambo ya kimbingu. Na kuna mtu anasema, lakini mchungaji, hiyo hali imenitokea na nimekuwa nikiomba sana, lakini bado haiishi. Kuna tofauti ya kuomba. Kuna kuomba na kuna kupinga. Kuna wakati wa kupinga na kuna wakati wa kuomba. Usije ukachanganya vitu viwili. Biblia haisemi muombeeni shetani aondoke. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya. Haleluya. Haina maana sasa unaweza kupiga magoti, Mungu nisaidie, mimi nikisoma Biblia napata usingizi. Usingizi utakuja tena. Mungu nisaidie, mimi nikianza kuomba tu ndipo naona kama hali inabadilika, najisikia vibaya. Hiyo hali haitaisha. Cha msingi ni nini? Mwambie shetani, nimekugundua ni wewe, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achia maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Ukielewa hili, maisha yako yatakuwa rahisi. Nikisema rahisi namaanisha nini? Watu wanaposikia maisha yanakuwa rahisi kwa kujua hili, wanadhani hutakuwa na changamoto. Hapana. Maana yake ni kwamba hata kama changamoto zikija, utajua pa kupeleka. Changamoto gani ambayo unaona ni nzito kwako, utajua pa kupeleka, lakini lazima ujue nani unayempelekea. Kwa neema ya Mungu, nadhani kesho mchana au jioni, vile vitabu vya siri ya maombi yaliyojibiwa vitafika.
Wiki mara moja nachambua kile kitabu kwenye mtandao kama nilivyosema, kupitia Instagram. Unaweza tu ukafollow pale Pastor David Mbaga, na nakuwa na kipindi cha live kwa ajili ya kuchambua siri ya maombi yaliyojibiwa. Na kwenye YouTube pia ukikosa unaweza kuangalia kwenye YouTube ukaona. Leo nataka tuangalie maana halisi ya jina Yesu. Maana halisi ya jina Yesu. Kwenye kile kitabu nina sura moja inayoongelea nguvu ya jina na damu. Nguvu ya jina na damu. Kwa sababu katika kuomba tunaomba kwa jina la Yesu. Ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Lakini kitabu cha Ufunuo kinasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Vitu vingapi? Wanashinda kwa damu ya mwana kondoo, lakini na kwa neno la nini? La ushuhuda wao. Lakini kwa mwanzoni Yesu anasema hadi sasa hamjaomba. Nawaambia ombeni lolote kwa jina langu mtafanya nini? Mtapata. Kwani Yesu ni nani au jina lake linamaanisha nini? Kitabu cha Mathayo sura ya 16. Mbona muda kidogo naona umeisha. Haya. Sura ya 16 fungu la 13. Kwa sababu ni usiku, unaweza ukasikiliza tu nikisoma kwa niaba yako. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema wengine hunena wa Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulii hili, ila Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. 19. Nami ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee, wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kuna mambo kadhaa katika mafungu haya usije kutarajia kwamba nitaongelea siku hii ya leo, na kupa tahadhari ili usije ukayasubiria. La kwanza, sitaongelea habari ya funguo, habari ya usiku, maana iko hapa, kuna funguo ziko hapa, sitazitaja kabisa. Na kitabu ninakiandika kinakuja, kinaitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu. Katika kitabu hicho na sura ya kuelezea funguo, lakini sitaelezea mwamba aliyeachiwa hilo kanisa ni nani, hiyo sitaelezea. Leo nataka nielezee hoja mbili dakika chache zilizopita. Heri wewe Simon Bar-yona, maana damu na nyama haziwezi kujua haya, ila Baba yangu aliye mbinguni. Dakika za kuhesabu tu, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo. Mtu mmoja majina mangapi? Dakika za kuhesabu. Lakini hoja ya kwanza ilianza, watu wanasema wewe ni nani? Watu wanatangaza mimi ni nani? Ninachouliza Simon na nyinyi wanafunzi wengine, kaeni hapa tuongee. Huko mkiwasikiliza watu wanavyoongea, wananisemaje?
Walisema kuna kundi tumekutana nalo mwalimu, tumekutana na kundi moja wanasema wewe ni Elia. Sema mimi ni Elia, eh. Lakini Yesu hawezi kuwa Elia, hawezi kuwa Elia kabisa. Yaani hata mimi nisingekubali Yesu kuwa Elia. Elia pamoja na jinsi unavyomfahamu na uzuri wake wote, Elia anapomoja kwamba alichinja manabii wa Baali, lakini katika watu waoga Elia. Msimuone siku ile anachinja kwa ujasiri wote, chinja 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 chinja, akachinja watu. Elia ni design ya watu ambao anakuja kurusha. Kuna video moja mtu alinitumia nikacheka sana, yaani ile video imenifurahisha sana. Jamaa mmoja ana mbwa wake wamelala, akatoka vizuri, huenda wengine mmeshaiona vile vilikuwa vimelala wala havina tabu na yeye. Alipotoka kufika hapo nje, akavaa linguo akalifunika hapa, akaja kwa vile viumbwa akaanza kuvingurumia, vikaanza kubweka, vikabweka, vikabweka, naye anakazana kubweka, anasogea. Kale kambwa kengine kalirudi reverse mpaka kaanguka miguu juu namna hii, lakini ndo kalikuwa kanabweka. Elia msimuone na ujasiri wake wote, alikuwa ni mwoga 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 mwoga. Hata wewe uliyeko hapa, hata wewe uliyeko hapa ni shahidi kabisa ya kwamba jinsi watu wanavyokuona, hata wewe unajua kabisa wanakuona hapa na ujasiri wako wote, lakini bomu likipiga hapo wanajua, unajua, hata wewe unajua utakimbia, hata wewe unajua hivyo kabisa, unaelewa vizuri. Yamenikuta siku moja niko Tegeta, nimehubiri ujasiri siku ya Jumatano. Jamani, tukiwa na Kristo ni raha tele, msiwe na wasiwasi. Sasa ile jioni niko ndani na kanseli watu humo ndani humo, wakapita majambazi pale Tegeta nje wanapiga risasi. Wale wote ambao walitikia amina wanaingia mlango wa mchungaji, kana kwamba majambazi hawaingii mlango wa mchungaji. Na mimi nauliza, mbona mnakimbia? Anasema sikiliza risasi huko nje. Yesu hawezi kuwa Elia. Elia aliwahi kumkimbia mwanamke anaitwa Yezebeli. Kuja nielewe. Piga picha Pastor Mbaga huyu unayemfahamu. Unamkuta Kariakoo speed. Ulimi hapa, kisigino hapa. Pastor, kulikoni? Ukiangalia nyuma unakuta mwanamama ndiye anayekuja na kukimbiza pastor. Wewe pastor, hebu tulia kidogo tukusaidie hii habari kama imekushinda, tutapambana kwa niaba yako. Elia alikimbia, na nikwambie Elia usije ukamwona kama ni hero wako. Hero wako ni Yesu Kristo peke yake. Maana Elia akafikia mahali akalala chini ya mretemu, mwanaume mzima amelala chini ya mretemu, alafu eti anamwambia Mungu, kwani mimi ni bora kuliko baba zangu? Si ni bora nife? Ukiona mtu anajinyonga kwa sababu ya mchumba, ana matatizo. Mshike mkono jirani yako, mwambie mtoto wa mwenzako asababishe ufe. Eti oh, nilimpenda sana, nilimpenda sana. Kwani wakati unaumbwa uliumbwa naye tumboni? Migogoro mingine mnasababisha wenyewe. Lakini mwingine akasema, watu nimesikia Yesu, nimekutana na watu wanakusema. Wananisemaje? Wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Hawa watu hawana aibu kabisa. Unamfananisha Yesu na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji yule ambaye Yesu alikuja kabisa akamwona akija na Roho Mtakatifu akamshuhudia akasema huyu ndiye Masihi. Akaja na Yohana akatangazia watu akamwambia, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba siwezi hata kulegeza gida za miguu yake. Na anawaambia watu hii story situngi, ila huyo aliyenituma mimi ndiye ameniambia huyu ndiye. Lakini baada ya kukamatwa, ndume imefungwa, iko ndani kabisa gerezani, mambo hayaendi kabisa. Anaambia wanafunzi wake, njooni hapa, nendeni mkamuulize yule jamaa, hivi ni yeye au tumtarajie mwingine? Maana nimeshaanza kuwa na mashaka na ule ujumbe niliotoa baharini siku ile, nikiwaambia kabisa kwamba ndio yeye, nina mashaka kabisa. Kwa hiyo kuliko niteseke humu ndani, nendeni mkamuulize kwa sababu zifuatazo. Nilitarajia Masihi anakuja na nguvu zake nyingi sana, na ninakamatwa amenyamaza kimya. Niko gerezani, hata haji kuniangalia, hata kuja kunipa pole. Mimi Ilibidi astopishe kazi. Hata wewe unajua ukiwa busy kuna watu ukiambiwa wametumwa na fulani unastopisha kazi. Kweli si kweli? Kuja basi mzee, kuna wanafunzi wa Yohana wako hapo wanahitaji kuongea na wewe. Napiga picha tu, jamaa yangu anaitwa Kefa au Petro, akisikia maneno kama haya, maana kabla hujamfikia Yesu lazima Kefa akuinterview kwanza. Umekujaje na uliwezaje kupenya mpaka ukaja? Bwana njoo njoo, mnamjua nini sasa? Tumetumwa. Kwa nyinyi akina nani? Wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Subirini hapa, subiri, subiri. Rabi, kuna wanafunzi wa Yohana wako hapa. Waambie waje. Yesu yuko busy, kuna watu walikuwa wanamhudumia akastopisha. Njoo njoo. Jamani. Amani amani. Zama zile salamu zao ni amani. Shalom shalom. Habari zao sasa salama. Tumetumwa na mzee tuulize. Ni wewe au tumtarajie mwingine? Sasa Yesu naye ananichanganya. Nilitarajia tu atoe majibu straight. Mwamini mimi ndiye Masihi. Yesu akamwambia njoo njoo njoo. Jamaa akaja. Wakati wamekuja, anakuja kipofu haoni. Mwalimu nisaidie. Njoo njoo. Ona. Nimeona. Nenda. Anakuja mlemavu. Mwalimu nisaidie. Tembea. Hajasema na wale jamaa bado. Nenda. Kidogo anakuja mtu ana ukoma mwili mzima. Mwalimu nisaidie nitakase. Njoo, njoo. Akamgusa. Takasika. Shh. Nenda. Kidogo anakuja mtu nguo zimeraruka kabisa, hatamaniki, ana magaga mguuni, iko ovyo kabisa. Naye anasema mwalimu, mwalimu, mwalimu. Yesu anasema njoo, njoo. Anamkumbatia na uchafu wake na harufu zake mbaya. Yesu anamkumbatia, anamwambia nina habari njema, Baba yangu wa mbinguni anakupenda. Ndipo yule mtu anatabasamu na Yesu anamwambia wewe ni rafiki yangu. Yule mtu anaondoka. Jamaa hawajapewa jibu. Yaani kana kwamba anakuja tupe majibu turudi. Sema sasa nendeni mkamwambie vipofu wanaona, viwete wanatembea, na maskini wanahubiriwa habari njema. Kwa lugha rahisi, hamjaona wenyewe hapa kuna kipofu ametoka hapa, mtu amekuja kipofu kabisa, sasa ameondoka, ameona. Tumeona. Hamjamwona yule mlemavu tangu kuzaliwa amekuja hapa, nimegusa tu ameondoka. Na maskini tumeona. Hayo ndio majibu. Lakini Yesu hawezi kufananishwa na huyu Yohana Mbatizaji aliyekata tamaa, mkombozi wa ulimwengu, umlinganishe na mtu aliyekata tamaa. Nataka nikupe habari njema leo. Haijalishi wewe ni mkata tamaa kiasi gani, Yesu akiwa upande wako anakamilisha udhaifu wako. Atakushikilia, atakwambia mimi ni Simba wa Yuda nisiyekata tamaa. Nikidhamiria nimedhamiria, usihofu. Lakini ninyi mnasema mimi ni nani? Anasema wewe ni mwana wa Mungu. Tena Kefa ndiye anawahi. Unajua Kefa, wakati maswali yanaulizwa, ukiwa na Kefa usiwahi kujibu, kwa sababu baada ya hapo kuna kesi. Ulikuwa unawahi kujibu wakati mwalimu anauliza, ulikuwa unamaanisha nini? Kwa hiyo inabidi watu wawe makini kabisa Kefa akiwepo. Kwa sababu swali linasema hivi, ninyi mnasema mimi, hajasema wewe. Jamani, someni Biblia muielewe hii. Ina maana ameulizwa wangapi? Automatic msemaji hapo ni Kefa, kwa sababu kila mtoto, ngoja niwafundishe saikolojia ya malezi kidogo. Ukiwa na watoto wako, pamevunjwa kikombe au sahani whatever kimeharibika pale nyumbani, unauliza nani aliyevunja? Ukitaka umtambue aliyevunja, waite wote wa pale nyumbani. Kama aliyevunja ni mdogo, wote watasema fulani. Ila kama aliyevunja ni mbabe wao pale, wanaangaliana, nani aliyevunja? Niamini. Sasa ile wanapofanya hivi, Jaribu. Hata na nyinyi mliyapitia hayo. Nakuta ni nani huyu? Yaani kana kwamba anataka kusema ananiona au hanioni. Sasa Kefa akiwepo, yeye ndiye mjibu maswali. Anasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Yesu ni nani kwako? Unamtambuaje Yesu? Unajua kuna watu wako hapa mpaka leo Yesu wanamuona kama polisi. Kwa hiyo ukiwa umetenda dhambi, maana wote tulioko hapa tusidanganyane. Kuna saa watu wanajidai na kautakatifu, unajidai, lakini ukweli uko pale pale. Wote hapa kuna dhambi. Kweli si kweli? Zipo tu. Kwani hata wewe kuna siku uliapa kabisa kusema Mungu ni awamu hii tu sikukosei tena, ukarudia baada ya wiki. Kuna watu wana Mungu polisi, Yesu polisi, ambaye anasubiria tu amekosea. Wewe si nilikusamehe juzi, si nilikusamehe juzi na juzi na juzi. Ni mwana wa Mungu aliye hai. Kama ni mwana wa Mungu aliye hai, yukoje? Mtamuita jina lake Yesu. Yesu ni mchanganyiko wa maneno mawili. Yeshua, Yeshua, Yesu, Yesus, Yahwe ni mkombozi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapoomba, ukiomba, unaomba nisaidie hiki, nisaidie, unaomba yote, alafu unamalizia kwa jina la Yesu. Maana ya kwanza, haya yote niliyoyasema katika maombi siwezi kuyapata kwa sababu ya ubora wangu na umahiri wangu, ila kwa sababu tu Yahwe ni mkombozi. Ndugu zangu, naomba niongee hili kwa uzito na uchungu wa moyoni. Kati ya vitu vinavyosababisha tusijibiwe maombi ni kiburi. Kujiona unafaa, kujiona we ni safi, unakuwa kama Farisayo. Daudi anasema moyo uliopondeka, e Bwana, hutaudharau. Nenda kwa moyo uliopondeka. Maana ya pili ya kutumia jina la Yesu ni nini? Maana ya pili katika maombi yako unapotumia jina la Yesu, maana ya pili ni hii. Ukiangalia pasipoti yako, sijui kama sasa hivi iko hivyo, lakini ya zamani ya East Africa nilikuwa naiangalia, ya international nadhani pia nayo iko hivyo. Kuna maandishi yameandikwa pale kwamba tunakuomba kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana passport haitolewi kwa mtu yeyote, kwa sababu unapoenda pale wanapopokea ile passport, yote utakayotendewa ni kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa usije ukatumia vibaya ile passport, kwa sababu sio mali yako. Ndio maana serikali ina uwezo wa kunyang'anya passport kwa sababu sio mali yako. Sasa unapoomba kwa jina la Yesu ina maana gani? Inamaanisha ya kwamba haki yangu yote nikiitazama sina. Sina. Hata wewe ni shahidi. Kama Mungu angelihesabu mabaya, ungeweza kusimama wewe? Hakuna. Mwisho kabisa unaposema naomba kwa jina la Yesu, maana yake sio mimi tena David Mbaga, hapana, ila Yesu ndiye anayeomba, maana yeye ndiye amenikomboa. Mimi nikae nyuma, Yesu awe mbele. Na kwa sababu tunaomba kwa jina la Yesu, Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu mtapewa, maana yaliyoko mbinguni ni yangu, yaliyoko duniani ni yangu, lakini ninyi ombeni kwa jina langu. Majina yenu hamwezi kupata, lakini mkiomba kwa jina langu, Baba anajua, hata vitu vya duniani vinajua, vitu vya mbinguni vinajua. Mimi ndio mwenye mamlaka. Usiende kwa jina lako, nenda kwa jina langu. Tumia haki yangu, sio haki yako. Nenda kwa jina la Yesu. Ndio maana ukisema kwa jina la Yesu, kwa imani inatokea. Haleluya, haleluya. Natamani Roho Mtakatifu asaidie kufasiri hili jioni ya leo, ili unapoenda katika maombi ujue kuna nguvu katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba tusimame. Je, kuna mtu yeyote ambaye ana maombi ambayo ameandika kwenye karatasi na anatamani tuweze Omba kwa ajili ya mambo hayo jioni ya leo. Je, yuko mahala fulani unaweza ukanyosha mkono? Kuna mengine yako hapa. Nataka nione kama kuna watu kadhaa ili ni wapo. Basi naomba muandike alafu tumia lesi. Sijui kama itawezekana, labda iwe hapo mahala fulani. Rafiki yangu, jioni hii ya leo, masaa haya ni masaa ambayo unatakiwa uende kwa jina la Yesu. Namba 28. Jina lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni, litatufariji ndugu, litatufariji ndugu, enda nalo popote, jina la thamani, furaha ya dunia, jina la thamani. Pandisha kii kidogo, mpiga piano nisaidie. Jina la Yesu lafaa kama ngao vitani. Jina la Yesu lafaa kama ngao vitani. Majaribu yakisonga, omba kwa jina hili, imba kwa nguvu, jina la thamani, jina la tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni, jina hili la thamani linatufurahisha anapotukaribisha na tunapomwimbia jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni. Mwisho wa safari yetu tutakapomsujudu, jina hili tutasifu, furaha ya mbinguni, jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni. Kuna mtu ambaye amebakia huko hajaleta ombi lake bado? Yupo? Hakuna.
Niombe hilo box liletwe hapa mbele. Alafu ninaomba hapa hivi, hapa, ya, asante sana. Alafu ninaomba viongozi wa TUCASA, nadhani nyinyi mnatumia level ya kanda kama sijakosea. Si mna kanda? Kanda, wale wa kanda wale viongozi waje hapa mbele na wachungaji walioko hapa. Nimeona Pastor Chiragi, si kama kuna wengine, naomba waje hapa mbele. Tuje hapa tuzingire hilo box kwa ajili ya kuwakilisha wenzetu. Ninyi ni wawakilishi wa mkutano huu mzima. Wachache ambao wataweza kuweka mikono juu ya box, sawa. Tupige magoti wote, kila mmoja apate nafasi upige magoti. Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma, atuleta faraja, Yesu Mwokozi, imba malaika sifa za Bwana, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Naomba piano uendelee, endelea kupiga. Ni wakati wa maombi ya kutafakari. Sijui rafiki yangu uliyepiga magoti, unapitia jambo gani gumu katika maisha yako? Mimi sijui, ila Baba yako wa mbinguni anajua. Sijui kuna mambo gani yamekuwa ni mazito kwako jioni ya leo. Haijalishi watu wanakusemaje, haijalishi dunia imekusonga kiasi gani, lakini jioni ya leo nakupa habari njema ya Yesu mwana wa Mungu anayejali. Najua wakati mwingine unawaza dhambi zako zimekuwa nyingi, lakini habari njema nayokupa jioni ya leo, alikufa kwa ajili yako. Usikate tamaa. Naomba ndani yako lifufuke tumaini jipya la wokovu. Hata kama ulikuwa unajiona ya kwamba huenda wewe ni mtu wa motoni, nakupa habari njema, huna haja ya kukata tamaa. Kristo alikufa kwa ajili yako. Najua katika masaa haya mwingine anaomba kwa ajili ya wazazi wake, watoto, mwingine anaomba kwa ajili ya ndugu zake, masomo, mahusiano, changamoto za kiroho. Naomba usiangalie ukubwa wa shida yako jioni ya leo, angalia ukubwa wa Mungu tunayemwabudu. Ni mkuu sana. Ametupa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu.
Mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Hebu tuimbe pamoja wimbo huu. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Piano inaweza kunyamaza sasa, piano inyamaze. Mfalme wa utukufu, Mungu mkuu, umejaa neema na upendo na kweli. Usiku wa leo tumesikia uwepo wako, hata hali ya eneo hili imebadilika. Tunahisi uwepo wa nguvu ya mbinguni, tunahisi uwepo wako Mfalme. Hakuna mtu ambaye atapinga hili. Tunahisi uwepo wako. Mahali hapa ni pazuri kama nini. Mahali hapa ni ngazi ya mbinguni. Macho yetu yanaweza yasione ya kibinadamu, lakini macho ya rohoni yanaona malaika wakipanda na kushuka. Mfalme wa amani, ninakutukuza kwa sababu umetamalaki mkutano huu, na kwa sababu umekuja, uko kati yetu na uwepo wako tumeuhisi sasa. Tatua matatizo yetu. Viongozi wamekuja hapa mbele kuwakilisha kusanyiko hili kubwa, hata hawajui karatasi zimeandikwa nini, ila wewe unazijua. Baba, hatujui kijana yule anaongea nini ndani ya moyo wake, hatujui binti yule anaongea nini sasa. Sisi ni wanadamu kama wao, ila wewe unasoma moyo. Mpatie kila mmoja sawasawa na wingi wa fadhili zako, na hata anapoenda kulala leo akalale kwa amani, mzigo ukiwa umeondoka. Aliyefika hapa akiwa mgonjwa apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Aliyefika hapa akiwa na msongo wa mawazo aondoke na furaha kwa jina la Yesu Kristo. Na mwisho wa yote haya, kwa sababu nimeona unakwenda kutenda